Chochote. Min qablu au kasabat, kwa sababu hakuamini kabla ya hapo, kabla dalili hizo hazijatokea, huyo jamaa hakuamini, hakumwamini Allah, hakumwamini Mtume Muhammad. Baada ya dalili za Kiyama sasa ndo akaamini. Sasa Allah anasema haitomfaa mtu imani yake. Kabla ya hapo hakuwa mwenye kuamini. La yanfau nafsan imanuha min qablu au kasabat fi imaniha khaira. Ndugu zangu, imani yako haitakufaa chochote. Imani iwe ya kheri haitakufaa chochote, imani iwe ya shari haitakufaa. Ndugu zangu katika imani, Allah anasema kul, anasema kumwambia Mtume atuambie, tandhiru, sema ngojeni, inna muntadhiruna, na sisi tunangoja. Mtume anashushiwa aya na Allah subhanahu wa ta'ala atuambie sisi kwamba tungoje hizo dalili za Kiyama. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia na Allah tabaraka wa taala na malaika wa Allah subhanahu wa taala wanasema ya kwamba nao wanangoja dalili za Kiyama. Ndugu zangu, takatoe kisa kimoja. Siku moja Mtume Muhammad alikuwa yupo juu ya ghorofa, masahaba walikuwa chini. Mtume yupo juu ya ghorofa, masahaba walikuwa chini. Masahaba sasa walikuwa wakielezana kuhusu Kiyama, kuhusu dalili za Kiyama, wanaelezana, wanaelezana, wanaelezana kuhusu Kiyama, wakaelezana, wakaelezana. Mtume akasikia yale mazungumzo yao. Mtume akashuka chini akauliza, "Nyinyi mbona mnaongeaongea, mweleweki, mnaongea nini?" Wakasema, ya Rasulullah, sisi tunaongea kuhusu Kiyama. Mtume akaambia, elewani, eleweni, Kiyama hakitasimama mpaka zifike dalili 10 za Kiyama, zile kubwa. Ndogo zipo zimetokea mpaka sasa hivi zipo, lakini kubwa bado hazijatokea, lakini Kiyama kiko karibu. Mtume akawaambia sasa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, eleweni ya kwamba Kiyama hakitasimama mpaka zifike dalili 10 kubwa za Kiyama. Mtume akawaambia, akawaeleza sasa dalili zipi hizo. Kwanza mpaka muone jua likitoka magharibi na likizama mashariki. Sisi tushazoea jua linatoka mashariki kwenda na kule magharibi, sio linaenda linakaa bure kule. Magharibi linaenda kule mpaka kwa Allah, likifika kwa Allah linamsujudia Allah, linamsujudia Allah mpaka asubuhi ikifika, Allah analipa ruksa, bwana nenda. Baada ya jua kumsujudia Allah sasa Allah tabaraka wa taala ndo analiambia jua, bwana nenda na kuruhusu. Ndo linatokea mashariki, nazama tena magharibi. Likizama magharibi linamsujudia Allah, likimsujudia Allah asubuhi ikifika kama kawaida yake. Lakini Mtume akaeleza itafika siku ambayo siku hiyo jua Litakapozama kule magharibi, litakapoenda kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, jua litakapoomba ruksa, ya Rabbi, nitoke niende duniani, Allah ataliambia hapana, usiende, baki hapa. Hapo jua na mwezi litakuwa limezuiliwa duniani, dunia nzima itakuwa giza tupu. Sasa giza lenyewe sio giza tulozoea sie, hapana, lile giza ambalo hata ukiangalia hivi hata yaani huoni kabisa, humuoni mwenzako, na giza giza kweli kweli. Baadaye Allah atawaambia malaika, ya malaika, enyi malaika, sasa kawaambie wale, kamwambie jua na kamwambie mwezi, nimewapa ruksa, lakini ruksa yenyewe watakuwa wanachomoza magharibi, wanatoka wanachomoza magharibi, linazama mashariki. Malaika wataenda siku hiyo, wataliambia jua na mwezi, sasa muda huu Allah amewaruhusini. Jua litakapotaka sasa kuondoka, malaika litawaambia, lakini sasa kutoka usipite njia hii ya kutokea mashariki, pita hii njia ya kutokea magharibi, alafu mzame mashariki. Mtume akahadithia, na mkiona hivyo basi mjue dalili za kiyama zimefika na kiyama kipo karibu. Ndugu zangu katika imani, kiyama, ndugu zangu katika imani, na ndio maana kila shekhe anapokuja hapo mwanzo wa mawaidha anasema, najihusia nafsi yangu mimi na nyinyi ya kwamba tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tumche nani? Tumche nani? Tumche nani? Allah subhanahu wa ta'ala, ili tujiandae na safari ya kiyama. Na kiyama kwanza, kiyama kiko kiwili, viko viwili, vyama vipo viwili. Kuna kiyama kikubwa na kuna kiyama kidogo. Kiyama kikubwa na kiyama kidogo. Ngoja nianze na kiyama kidogo, kwa sababu sisi hapa tuna kiyama kidogo. Kiyama kidogo ni kile kifo cha mmoja mmoja. Kifo cha mmoja mmoja kile nacho kiyama kile ndo kinaitwa kiyama kidogo. Ukisikia kiyama kidogo ndo kile. Lakini sasa kuna kiyama kikubwa. Kiyama kikubwa ndo pale Allah atamwambia malaika, ya malaika, kunja, kwa sababu dunia yote ipo kwenye mkono wa malaika. Kwa hiyo malaika anasubiri tu kuambiwa, wewe malaika, tayari muda umefika. Akiambiwa tu hivyo anaelewa, anakunja dunia yote ndi yote. Angalia ukubwa wa malaika sasa. Dunia hizi tunaiona kubwa kweli, lakini malaika wanaiona kidogodogo tu, wanakashika kwenye mkono tu. Kwa hiyo malaika anasubiri amri tu, akamata dunia hii. Sasa angalia muda aliokaa sasa, mchezo muda unakaa tu hivi, kuanzia mwanzo wa dunia kuumbwa, sasa ndo wanaishika mpaka sasa hivi. Wewe unaweza hivi?
Ndio kile kinachoitwa kiama kikubwa, yaani wote tunakufa kwa muda huu, kwa muda huu mmoja mmoja. Eba zangu katika imani, kile sasa ndo kiama kikubwa, kiama kikubwa, ndugu zangu katika imani. Lakini sasa insha Allah nilitaka kusema nitaendelea, na ndio nimalizie. Kwa hiyo nimalizie kidogo inshallah, toe salamu. Namalizia kidogo nitoe salamu inshallah. Na kiama kikubwa hivyo, mbingu itakuwa imevunjwa, ardhi ndio hivyo hivyo imevunjwa, vitabaki vitu hivi, vitu hivi, tabaki pepo, sirat, moto chini. Ya sirat, pepo, sirati na moto chini, kwa sababu pepo iko juu huko. Sakafu ya pepo ni nini? Arshi ndo sakafu ya pepo. Sasa siku hiyo mbingu hizi imekunjwa kunja tu, imekunjwa kunjwa tu hizi fulani, na ardhi hivyo hivyo, tabaki pepo iko juu, moto katikati, sirat. Sirati hiyo ni njia, hiyo ni nini? Njia. Sifa za sirati, kwanza ni nyembamba kuliko nywele, nyembamba kuliko. Sasa wewe angalia wembamba wa nywele, alafu unaambiwa nyembamba kuliko nywele, yaani hiyo nywele yenyewe ikasome, nywele ikasome. Sirati yaani ni nyembamba, ni nyembamba. Sasa tutapitaje? Sasa ndo kama kafiri sasa, kama ni mtihani, kama wewe ulikuwa mshirikina, utabeba mzigo wako wa madhambi mgongoni kama unavyobeba begi, ndio hivyo hivyo utabeba mzigo wako wa madhambi, utapita kwenye sirati. Kama ulikuwa ni mshirikina, utakuwa unapita hivi, unaogopa ogopa, eh. Utakapokuwa unapita hivyo, ndio utadondoka chini. Chini kuna beba, kudondoka chini hiyo kabisa, yeye ni mtu wa motoni. Chini moto, ukidondoka motoni, na Mtume atakuwa anatuombea dua, ya Rabbi, ya Rabbi msalimishe yule, ya Rabbi msalimishe, msalimishe. Mtume atakuwa anatuombea dua. Sasa kama ni mwema, sasa wewe unapita zako, umepita, unaenda kwa Mtume pale, unapaa zako, unaenda juu peponi, unakula bata. Ewe peponi unakula bata. Peponi unakula bata, motoni mtihani, chakula chako ni miba na usaha. Insha Allah nitaishia hapa. Wabillahi tawfiq wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.